Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ustazi Jeje.
Naam.
Nimekuita hapa na malalamiko juu yako. Nimepata taarifa kwamba unatembea na mke wa Ustazi Hija. Je, hizi tuhuma ni za kweli?
Mimi wallahi wabillahi watailahi, mimi siwezi kutembea na mke wa Sheikh Hija. Kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani, shehe wangu, nitembee na mke wa mtu?
Ustazi Jeje, hata katibu nasikia hizi taarifa anazo, lakini hakuweza kuzifikisha msikitini. Kwa hivyo ninachokueleza, iwe ni kweli, hizi tuhuma hazikuhusu. Na ikiwa kama tuhuma hizi zinakuhusu na unafanya kweli na ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, basi ujue huu mwezi hautokuwa cha bure.
Nikwambie kitu shehe wangu, nabii akubariki kwao. Sijui unanielewa? Hizi ni fitina fitina tu na firigisu wananifanyia. Narudia tena, wallahi wabillahi watallahi.
Eh?
Niko tayari hata unishikishe msafu. Naweka mikono yangu yote na viapo vyote na hapa. Hili jambo mimi sijalifanya shehe wangu.
Sawa. Tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu huu ni mwezi wake na sisi ni waja wake, na hii funga ni ya kwake, na yeye ndiyo mtoa hukumu.
Da, kweli mimi na makosa. E Mwenyezi Mungu, nimefanya lakini nimekataa kuficha aibu, lakini wewe umeniona. Nisamehe sana. Ibilisi. Ibilisi alinipanda, ningefanya nini? Najikuta tu Ustazi Jeje mimi napenda chini. Mungu nisamehe.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola. Suna ya Ramadhani tunalazimika kuswali na kutafuta kheri kubwa, lakini wapo wanaotumia usiku huu kwa dhambi na maovu yaliyojaa, zina viono kama chafu kama mavi, wizi, uzinifu na uchawi vinatawala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Alhamdulillah, jambo la kushukuru sana kwa sababu masiku mingi hatujaonana na hata njiani sikuone shemegi yangu. Sasa shemegi, nimekuja na jambo, na jambo hili nataka kujadili na wewe kwa sababu kuna taarifa ambazo nimezipata mtaani na ni zinazagaa kuhusiana na katibu wangu.
Ni jambo gani hilo shemeji ambalo unahitaji tuzungumze?
Kiukweli mimi zimenishtua na nimekaa nikatafakari, sijapata majibu yake. Hivi kweli mume wako anaweza akawa anafanya dhambi kubwa kama hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, dhambi ya zina?
Mume wangu mimi
haswa huyo huyo, na ndio ninayemzungumzia hapa. Alafu ukiangalia ana nafasi kubwa sana msikitini, ni katibu. Alafu akiwa anafanya tabia kama hii, hivi taswira ya kijamii itakuwaje? Kiongozi mkubwa kama yeye.
Mbona ni shutuma nzito sana hizo ambazo unamshutumu mume wangu. Kiukweli shemeji, mimi na mume wangu tuko sawa na sioni dalili zozote za yeye kusema anatoka nje ya ndoa yake. Na kingine, mi nahisi ni waja tu wanaamua kumpakazia mume wangu mambo mabaya, kwa sababu mume wangu mimi ni mtiifu sana, tena yuko vizuri kwenye mambo ya kufuatisha dini. Sasa hii kidogo inakuwa inanichanganya. Nadhani hata wewe unamuelewa sana mume wangu na unamjua vyema kwamba ni mtiifu katika dini, hawezi kufanya uchafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Dadangu, mbona umevaa nguo ya mgongo wazi? Hauoni kama wanaume watusababishia matamanio?
Unaitwa nani?
Abduli.
Una miaka mingapi?
16.
16. Sasa wewe, kumbe una miaka 16. Sasa miaka 16 hiyo umejuaje kutamani mwanamke? Wakati hata ubovu wa shingo hapo ninavyokuona haujakutoka bado.
Dada yangu, sisi ni ummati bora ambao tuamrishana mema na kukatazana mabaya. Afu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hizo nguo ulizovaa zinatufungulisha saumu zetu.
Wewe kabila gani?
Mdengereko.
Mdengereko wa wapi?
Kibiti.
Uko alipokuwa na katoka tatu na mapanga. Sasa wewe Abduli sijui. Wewe na Mwarabu nani ambaye anaijua dini? Sinakuuliza wewe. Mpaka upate ujasiri mtoto mdogo kama wewe, kinda wewe kunisimamisha mimi mtu mzima na akili zangu timamu kuniambia masaa kutamani mwili wangu. Wewe unajua sasa kutamani mwili wangu wewe? Kwa mimi nakuibia somo yako, si ndio? Mimi nakuibia somo. Sasa ngoja nikuonyeshe. Pengine labda kuna vitu toka umezaliwa, toka umeingia kwenye bare yako hujawahi kuviona.
Astaghfirullahi alazim.
Hapo vipi? Nikupe maji au twende tukamalizie kwa somo yako? Nisikilize wewe mdengereko. Kufunga ni imani, tena imani kutoka moyoni. Sasa yeye Abdul utasimamisha watu wangapi? Hali hii ndio maneno mimi mwembamba. Angepita tu kunyema hapa. Si ndio kuanzia asubuhi mpaka jioni utafanya kazi ya kuwahubiria watu. We mtoto, mimi sichezi na lika lako. Nacheza na babako mzazi na babu yako mjomba wako. Tena ukome siku nyingine kunisimamisha. Mtizame kwanza. Cheusi. Nitakubeba mitwende huko. Nikakuonyeshe vitu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naweza nikaamini kwa sababu wewe ndio mtu wa mwisho ambaye unaifahamu nyendo zake na harakati zake, na kuamini sana kwa sababu hata mimi nilipokuja kumposhea huyu bwana sikuwa na wasiwasi na wewe. Lakini shemeji, kama unamfichia maovu mume wako, ujue ipo siku mficha maradhi humuumbua.
Ni kweli, lakini mume wangu mimi ni mwadilifu na ni mwaminifu sana kwenye ndoa yake. Na isitoshe shemeji, kama ningekuwa na changamoto yoyote kwenye ndoa yangu, nadhani wewe ndio ungekuwa mtu wa kwanza kulifahamu hilo. Kwa maana wewe ndio ulikuwa mshenga kwenye ndoa yangu. Hivyo hizo ni hila na husda za watu.
Tuombe kheri na Allah atufanikishe hizi tuhuma zisiwe za kweli, na nina imani tukimtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, basi kila jambo litakwenda vile ambavyo inapopaswa. Basi inshallah mimi nikuage niondoke kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu mengine.
Sawa shemeji, lakini mimi nilikuwa na maandalizi hapa ya futari. Unaonaje leo ukaja kufuturu nasi?
Tayari leo na mwaliko kwa Sheikh Abdulrazaki kule, kwa hiyo na imani insha Allah tutashirikiana kwa siku nyingine panapo majaliwa.
Basi insha Allah shemeji yangu.
Insha Allah khair.
Imamu, kitendo ambacho umekifanya kuja nyumbani kwangu bila ridhaa yangu na ukazungumza na mke wangu, hakika sijapenda kabisa.
Wewe ni katibu wangu na mimi ni imamu wako mkuu na ni mwenyekiti wako. Kwa hiyo kuja nyumbani kwako silioni kwamba ni kosa.
Huoni shida? Yaani unakuja nyumbani kwangu unazungumza na mke wangu bila ridhaa yangu, unasema hakuna shida hapo eh? Na hayo ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katufunza kwamba watu twende kwa nyumba za watu tukazungumze na wake zao bila idhini ya mumewe.
Mtume hajatufundisha hivyo na ilipaswa nikupe taarifa, lakini nilivyoona hupatikani msikitini siku hizi nikaona nije nyumbani kwa sababu tatizo lilikuwa ni kubwa.
Imamu, msikiti wa kuswali si mmoja tu, sio lazima mimi nije niswalie msikitini kwetu tu. Misikiti ipo mingi, kuna Masjidi Mtoro, Masjidi Aisha, Takwa, naenda kuswali huko. Yaani wewe unakuja nyumbani kwangu kwa sababu tu hujaniona, kwa nini simu zisiite? Piga simu, sijapenda kitendo ambacho umekifanya imamu, sijapenda kabisa. Una bahati yako tu kwa sababu ni imamu wangu, yaani pangechimbika. Pangechimbika nakwambia.
Katibu, yasiwe mengi. Naomba unisamehe katibu wangu. Haitojirudia tena inshallah.
Nimekusamehe lakini kishingo upande. Haya, niambie ni kitu gani ambacho kilikuleta nyumbani kwangu ukawa unazungumza na mke wangu bila taarifa yangu mimi au idhini yangu?
Nadhani taarifa nilizozipata ni za kuhusiana na kwamba wewe unatoka na mwanamke unazini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katibu,
Toba. Toba. Kwa hiyo na wewe unanidhania kwamba mimi natoka na Rukia Kipini, si ndio?
uhakika sina.
Sasa kwa nini mimi unaanza kunidhania, unaongea maneno kabisa kama vile una uhakika, yani unanidhania mimi, yani unamdhania katibu wako wa msikiti, unanidhania vipi mimi katika matendo machafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani linakuja.
Hapo umeshanidhania kwamba mimi nafanya uzinifu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani una ushahidi?
Hapana, na ndiyo maana nikaja nyumbani ili tuje tuzungumze, kutaka kujua uhalisia wa hili jambo. Sijakuhukumu katibu.
Umenihukumu Imamu, umenihukumu family lie. Ila nakwambia hivi, wewe endelea kunidhania. Unanidhania wakati unajua kabisa dhana ni mbaya na Mwenyezi Mungu amekataa kumdhania mtu, ila wewe imamu umenidhania mimi katibu wako. Sasa nasemaje? Sitaki ukanyage nyumbani kwangu. Sitaki uzungumze na mke wangu bila ridhaa yangu mimi.
Inshallah katibu, nimekuelewa.
Family lie. Family lie.
Mtihani kweli. Inawezekana ikawa nafanya kweli, lakini Allah ndo mjuzi wa kila kitu.
Mama Katibu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi bwana, kuna kitu kinanisumbua nikaona nikutafute, lakini kwa bahati nzuri tumekutana hapa. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Sasa kuna katabia sio kazuri mumeo anakafanya. Siku zote tarawehe Waislamu huwa tunaswali msikitini, haswa wanaume, lakini mumeo anaswali kwenye majumba ya watu. Mwambie aache, sio vizuri. Alafu yeye kiongozi, sisi tunamheshimu bwana.
Sijakuelewa. Una maana gani kusema hivyo?
Narudia. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, wanaume huwa tunaswaligi msikitini, labda tokee dharura. Na hasa ukizingatia hiki kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tarawehe huwa tunaswali msikitini, lakini mume wako katibu, yeye aswali msikitini, anaswali kwenye majumba ya watu. Sasa huu mwezi sio mwezi wa maskhara bwana. Si anaichezea Ramadhani? Itamuumbua, mwambie aache hiyo tabia, sio nzuri. Wewe mwambie tu mume wangu sasa hivi tarawehe kaswali msikitini, uswali kwenye majumba ya watu, atakuelewa. Ukimwambia hivyo tu atakuelewa. Jitahidi bwana, usisahau. Jitahidi usisahau bwana.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola. Suna ya Ramadhani tunalazimika kuswali na kutafuta kheri kubwa, lakini wapo wanaotumia usiku huu kwa dhambi na maovu yaliyojaa, zinavyonuka machafu kama mavi, wizi, uzinifu na uchawi vinatawala. Tarawehe ni usiku wa kujitakasa, sio fursa ya kuzidisha maovu. Mungu ameweka fursa ya kheri, lakini wengi wanapoteza njia.
Mume wangu, huko ulikotokea hizo kelele za wizi umezisikia?
Sio kusikia tu, nimezishuhudia.
He? Haya, huyu mwizi mwenye kiranga na mwezi wa Ramadhani wote huu anaacha kutubu afutiwe madhambi yake, ndo kwanza anaenda kuiba. Jamani, hivi watu mbona wana matatizo? Ina maana hata ni huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya, umemshuhudia, umemwona kabisa na macho yako. Ni nani huyu?
Atakuwa ni nani kama sio Ustaz Jeje? Ni Ustaz Jeje.
Ustazi Jeje? Hapana mme wangu. Ustazi Jeje wanamsingizia hivi. Umemwangalia kweli kwa umakini? Ni yeye kabisa?
Naam, huyo huyo Ustaz Jeje unayemjua wewe ndiyo mwizi, mwizi wa mali za watu.
Yaani hapo naona kama unanichanganya. Ustazi Jeje huyu inawezekana vipi usiku huu akaibe mali za watu? Yaani kivipi? Mimi hapo yani hata sijakuelewa, mnieleweshe vizuri kwanza, labda huenda mimi sikuelewi. Anaibaje mali za watu usiku huu?
Nakwambiaje, ni yeye, sio mwingine, ni Ustaz Jeje huyo huyo mwizi. Usichokelea hapo nini, nakwambia mwizi wa mali za watu.
Ustazi Jeje nilikuwa naye humu ndani toka muda wa tarawehe, tupo wote ndani. Inawezekana vipi saa hizi useme Ustazi Jeje ndo mwizi? Sio kweli, wanamsingizia, hajaiba yeye. Unajua mume wangu.
Unasemaje? Aha, hata hivyo ameniambia ukweli wa kila kitu kinachoendelea. Ulikuwa unazini naye kwenye chumba changu, kitanda cha kwangu. Kaa ukijua umeshinda hapa, umeshinda hapa duniani, lakini ahera bado hujashinda. Na kwa taarifa yako, Ustazi Jeje Amefariki.
Unasema mume wangu? Yaani Jeje ameuliwa?
Jeje amekufa.
Hapana jamani, Jeje wangu. Jamani, Ustazi Jeje. Sasa sawa sawa, nimekuelewa. Naweza kwenda nami nikashuhudie kidogo mume wangu.
Mume wako nani? Ni mimi. Sasa kaa ukijua, lala, amka, taraka inakuhusu.
Zizi wangu, mtoto wangu jamani, umekufa. Mbona unataka kunipata kwa mwana nani? Basi afadhali tena wewe ungekuwepo. Kwa nini umeamua kuniacha mimi peke yangu? Ninakumbuka mimi, ninakumbuka.
Kama imekuuma sana, nenda kaungane na marehemu wako. Nafunga mlango sasa hivi.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola. Sunna ya Ramadhani tunalazimika kuswali na kutafuta kheri kubwa, lakini wapo wanaotumia